Till death do us part. Huyu jamaa alisema hatambui madem kuweka purple hearts kwa profile. Stop GBV ni nyinyi.
Hata lwaki tewatukolerera? Lwaki tewatukolerera? Lwaki tewatukolerera? Tuli eno tubonabona, tuli mu tawuni tuzunga malalo go emagombe eyo.
After this uncertain behavior, the kids were nowhere to be seen.
Nakujanga nga kuba ekiboko.
This man literally said, "Nyinyi ndo mlinikujia mkaniambia mtanipea loan. Mi sikukuja kwenyu, tokeni kwangu."
Wana mundu mmoja.
Hakuna mtu amepiga mwingine.
It was the last time the debt collector alionekana kwa ofisi.
We metela mwana kiwetelanga mwikia mbesa. Mbona uwo ngavite vaneze mwikia mbesa syake. Mbona ndena thina kana nake. Kana nake. Wachana na yeye. Huyu hana Wewe
Mimi unanijua vizuri.
Sasa ni nini?
Neighbors walisikia shots shots, ikabidi wameita backup. Na venye afisa alifika, akaamua bashi haiwezi endelea bila yeye. Lakini ama sanse wanakuanga ndugu zetu kweli. End police brutality for real. I bet you didn't see this coming.
Umenitoa wapi? Umenitoa wapi? Alafu nipe pesa zangu mimi nikuache. Yaani pesa zangu amenizungusha kutoka huko. Kutoka huko chini, nipe pesa. Wewe nipe pesa zangu. Hiyo ni kazi ya wenyewe nafanya, nataka pesa, nipe pesa.
Twende kwa show.
Nipe pesa mimi nikuache.
Twende kwa show.
Nipe pesa nikuache, sijaacha mtu kwa shop. Nipe pesa.
Twende kwa shop
Nipe pesa nikuache. Nipe pesa. Kwa shop ndio umenitoa ukani huku bosi wako ako huku ako wapi? Nipe pesa. Yaani pesa.
Iko.
Pesa.
Mdosi wake akuje kwa show.
Amenitoa huko
Mpe tu, anafanya kazi. Mpe.
Huyu madam after kuuza the wrong medication, solution yake ilikuwa wa satadu.
Nimekuwa nikiekea mtoto kwa macho. Just imagine. Look, take a look, just take a look what you have caused. What?
And before you judge her, no, she's not a dentist. Forgive her for her flaws.
Ukaniambia nipake mara tano. Just imagine, since Monday nimekuwa nikiekea mtoto 5 5 5 5 times a day. Nataka uone nini yenye umekosa.
Nimeona kabisa. So, si uliona nilisema apply. Juu niliona
Huku niambia apply, uliniambia hata hiyo karatasi yake niko nayo. Uliandika nianze saa 3, sijui saa ngapi hivyo. Kwa nini unaniuzia dawa ya Sky na ninaekea mtoto kwa macho? Ona tu kitu yenye umekosa.
Nimeona kabisa na.
Unajua kazi yako vizuri. Na sasa kwa nini unafanya hivyo?
Akili yangu kabisa ilikuwa kwa skin.
Sasa kama akili yako inakuwa kwa skin, na unaona ameandika tu ae, wewe mwenyewe umeona tumeandikiwa moxi na tumeandikiwa nini?
Hii hata sikuona hii kabisa kabisa.
Hukuona hata hiyo jina I?
Gut, in fact ni sasa unaona vile sasa nimeangalia nikasema hii ya macho.
Umeangalia lakini umenipea ya skin. Imagine nimekuwa nikiekea mtoto analia uchungu.
Uchungu, uchungu mpaka nimeamua mimi mwenyewe nijirudishe hospitali.
Hospitali waone.
Ona imeharibu mpaka nini yote. Eh? Imagine huyu mumama ananiuzia dawa ya skin, ninaweka kwa macho.
Nimekubali makosa mama.
I trusted you guys. Nakuja kununua dawa hapa, alafu mnachukua, unaniuzia dawa ya skin, naweka kwa macho.
Nimekubali makosa mama. Kabisa. We really are.
Sasa haina shida, wewe unakubali umakosa, na mimi mtoto yangu, na mimi mtoto yangu, haina shida, wewe unakubali makosa yako, mimi mtoto yangu. Hmm? Just imagine Monday, Monday five times, Tuesday five times, leo three times. Hmm? Yaani huko na daktari vizuri amespecify. Unajua nilichukua hii dawa nikasoma, nikashindwa mbona hizi terms zake ni tofauti.
Ni tofauti, ni ya skin kabisa, ni ya skin.
Sasa unataka nikufanya aje?
Pole, I'm sorry.
Unataka nikufanya aje? Sasa hiyo sorry yako mimi inisaidii.
Ni Mungu peke yake ndiye atakupa kunisamehe. Aki.
Mimi hiyo kitu yako hakuna, hiyo nini yako inisaidii. Mimi hiyo sorry yako inisaidii.
Haikuwa intentional.
Unajua I can sue you.
I know. Kuja tu tuongee basi. Come on, we talk. Kuja hivi. Nakuomba. Kuja tu tuongee. Sawa?
Despite hakukubali makosa yake, mabosi wake waliamua kumruka kipetero, wakasema hiyo kabuti alikuwa amevaa sio ya hapo. Huyu sio daktari, anauzaga nyama pale Ngara. Meet Menelik Kimani, who urgently needs to see a doctor, na sio daktari wa meno, na sio daktari wa ngozi. You decide.
Mr. President William Ruto, ignore me at your own risk. Ignore me at your own risk. I ask for a challenge between me and your government.
Yes, you heard that right. Kimani aliamua kuambia gava ikuje venye itakuja, na yeye atakuja na vita ya kiroho.
And mtoto akililia wembe, mpe. Mr. President, in Kikuyu we say, ngari ĩtarĩ namba nĩ ya mũici, which means a car without number plates belongs to a thief. Let me introduce myself. I am Menelik, son of King Solomon, son of King David. We are the royal blood, chosen and anointed by the Creator of heaven and earth. We do not beg for power, we take it by force. Mr. President, a real king doesn't come through ballot box. A real king comes from the battlefield. Democracy have raised weak kings who have come into power through lies and fooling the poor. Politics is an entertainment for the poor. People elect not leaders, but the ones who entertain them the best. The voting system is over. From the battlefield, there shall come the real king. I was born to liberate black people all over the world, and the time is now. The Lord of hosts have heard their cry. Black people are the original Jews, and it's time to liberate them. The lies always last for a while, but the truth can never be erased. Mr. Ruto, you are the Commander-in-Chief of the Kenya Defence Force through Constitution. I am also a commander in the kingdom of the Most High God. As I challenge to remove you from power, I do not come with military power. I come in the name of the Lord, creator of those who makes weapon, and the creator of weapon bearer. As a son of King David, I have learned to trust in the Lord, creator of weapon bearer, but not the weapon. We must fight, for I know democracy is satanic, and you represent it. I represent God's kingdom on earth. For 7 days from today, prepare your army for war. Feel free to use any weapon that you may think can save you.
I give you the right to choose the venue. Anywhere that you will feel safe, I will come. If I lose, let every soldier in the field shoot me to death. I judge myself. But if I win, I shall be king, and the military and the police will serve me. I have given you 7 days for you to make your decision wisely, because it will be a matter between life and death, only the strong to survive.
DJ Afro anadhani hatujui handwriting yake.
And if you feel that you will lose, I give you a chance to call me and hand over power to me.
Mtukufu Rais, wanaopita juu yako ni amri jeshi kuu ya angani ikiongozwa naye Mwagidhu tu.
In a peaceful manner. But if you feel you shall win, who cares? Let meet in the battlefield. You have only 7 days. If you won't do any of these, I will visit State House and your fate will be mine to decide. Thank you.
Tutamalizia na miujiza. Pastor War got nothing on these guys.
Nimewaambia tu kiukweli.
Ah, simama, simama.
Sasa
Ukweli tuambie ni gani?
Hatutaki uendelee kudeceive watu wengine.
Hatuwezi ongea akiwa ameketi.
Unapeleka huko chini. Wacha niite gari ikuje.
Shika hiyo mkono, shika.
Mahali tunataka.
Ngoja niwaambie, mimi nawaambia tu kistaarabu.
Shika, uko mgonjwa, uko mgonjwa.
Mimi nimesha, ngoja tu niwaeleze jamani.
Wewe ni mlemavu.
Wewe ni mlemavu.
Wewe ni mlemavu. Toa hii. Wewe ni mlemavu. Eh, si unatembeaga? Eh? Unatembeaga?
Kwa hivyo miguu yote inakanyaga.
Simama.
No.
Simama tuongee ukiwa umesimama.
Wewe nichukulie simu hapo kwa gari.
Wacha, wacha.
Nimewaambia tu.
Tuambie ukweli.
Hapana, watu wache wewe udeceive wengine huko. Wewe unadanganya wengine. Leo umeokota ngapi? Leo umeokota ngapi?
Ukweli ni gani?
Ama kuna ngapi hapa kwa mfuko?
Wewe.
Ukweli ni gani?
Si unatembeaga? Unatembeaga?
Uko mboka. Uko mboka kabisa, ndio?
Acha.
Eh? Unajua nini?
Mniachie nifanye kazi yangu. Fanya kazi yako basi.
Wananchi ndio wanafanya halafu kuja kwako.
Ngoja tu nikwambie. Ngoja tu.
Unamshika wewe na pia
Tutaongea tu kistaarabu.
Kistaarabu. Ongea kistaarabu basi.
Ndugu yako ako wapi? Uko namba yake?
Namba sina.
Ah, unasema unataka kuongea kistaarabu. Ongea kistaarabu.
Unakaa na yeye?
Wacha nikuja sasa na AK47.
Unakaa na yeye?
Simama.
Unakaa na yeye? Unakaanga na yeye?
Simama.
Unajua?
Simama.
Fanya hivi. Simama juu.
Simama.
Ngoja
Ah, simama. Simama, acha kushika mkono, shika mkono.
Ngoja tuongee tu.
Ah, hatuongei.
Mama.
Hatuongei, simama.
Tutaongea ukiwa umesimama.
Simama. Shika, shika.
Sijakataa. Sijakataa.
Simama basi. Simama.
Ama tugonge hizo miguu.
Hakuna miguu hii hapa hivi ni nini?
Ndio hiyo imeanza kukua straight.
Acha nikuonyeshe.
Shida iko wapi?
Wewe nimevingwa
Niwaambie jamaa, tutaongea.
Amefunga, amefunga.
Amefunga, anafunga.
Amefunga, amefunga miguu.
Tutakutoa hii rangi. Fungua hiyo rangi.
Toa hiyo rangi.
Toa hiyo rangi.
Ah, ah, wewe unajifanya.
Toa rangi.
Unajifanya wewe.
Nitakuweka kofi.
Amefungia hapa.
Amefunga hii miguu.
Amefungia hapo.
Toa hii rangi.
Fungua.
Unadanganya akina nani wewe?
Toa hii rangi.
Ngoja tu niwaambie.
Ah, ishafunguka. Toa hii rangi.
Unajua sasa si hatutaki kudanganywa. Eh? There are so many genuine cases huku nje. Eh? Watu wanataka kusaidiwa.
Miguu iko straight
Wanadanganya watu.
Eh?
Bado unadanganya. Simama. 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 Simama.
Simama.
Unadanganya watu.
Tembea.
Unadanganya watu. Unadanganya watu. Unadanganya watu.
Ngoja, ngoja. Ngoja. Kwa nini unafanya hivyo? Unaenda?
Wacha kumgonga. Hauendi.
Ngoja nikae.
Hauendi.
Unafanya nini?
Wewe
Twende huku. Watu kuone. Si umekuwa ukiomba pesa huku. Onye mashauri nao huku nje.
Ni mie wenyu JohBarg.